Kupata ile soko la kimkakati ambapo serikali imetoa bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili. Na kama unavyoliona wakazi wa Ubungo, Dar es Salaam hawa sio lazima wakimbilie wakasongamane kule sijui mahakama ya ndizi, watakuwa wanakuja hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa KIBAHA Jennifer Omolo amesema katika mji huo serikali imepeleka miradi mingi ya kimkakati ambayo itasaidia kukuza mji wa KIBAHA, ikiwemo ujenzi wa soko hilo, ujenzi wa machinjio ya kisasa pamoja na ujenzi wa mitandao ya barabara kwa kiwango cha lami katika eneo lote la kitovu cha mji wa KIBAHA.
Halmashauri ya mji KIBAHA ilifanikiwa kupata bilioni 8 na nadhani ilikuwa ndio halmashauri ya kwanza katika mkoa wa PWANI kupata mradi huo. Lakini tumekuwa na program ya JLDSP kwa muda mrefu kama halmashauri ya mji KIBAHA kati ya miji yote 18. Kwa hiyo tumekuwa na mradi wa barabara ambao tumekuwa tukitekeleza, tumekuwa na mradi wa stendi umekamilika na stendi inafanya kazi, lakini sasa hivi pia tuna mradi wa ujenzi wa machinjio.
Katika ziara hiyo, naibu waziri KANDEGE pia ametembelea kituo cha afya cha mkoani kilichopo katika mji wa KIBAHA pamoja na kituo cha afya Mlandizi kukagua hali ya utoaji wa huduma za matibabu katika vituo hivyo baada ya vituo hivyo kupanuliwa na serikali.